Wetu unatuchanganya kwenye kijiji chetu, hakuna mkubwa wala mdogo, oh. Wote ni wakubwa eh, eh, eh. Uchawi, uchawi, wanajiamini, wanasema hutoniweza, wanajiamini, mkubwa kwa mdogo. Uchawi, uchawi, uchawi wetu.
Najua wewe unafurahisha sana. Kwa maana yake wewe unajua kila kitu ambacho kinanihusu mimi, ndio? Alafu sikia tu nikwambie, mimi kilichonileta hapa kijijini ni kudai haki za wazazi wangu. Tofauti na hapo hakuna kingine.
Mimi siita kwa maneno mengi. Jamaa tu ni hilo ni moja. Kaa sana makini na hiki kijiji hiki. Mulinde sana kaka yako Njike Kasela kwa sababu watu wabaya wanamwandama. Alafu hizo nguvu zako hizo hazitoshi, utanikumbuka.
Uchawi wetu, uchawi wetu.
Rafiki yangu karibu sana, hapa ndo nyumbani. Karibu.
Asante shoga yangu.
Lakini Jessica umependeza. Pamekubali shoga yangu. Kwani kuna nini? Kaka, kuna nini kakaangu? Maana umetushtua. Mama. Mama. Mama.
Hapa naona ametoka.
Baby,
Haya. Unatuchanganya kwenye kijiji chetu.
Huyu vipi huyu? Yaani nafika hapa nachanganyikiwa. Mara mahusiano hayahitaji kuonekana kwenye kijiji. Sasa nifanye nini sasa?
Huyo dada acha tu.
Ehe, kilichotoko ni nini?
Kumbe Steve ameshabadilika hivi.
Kwani wewe si niliwaambia jamani? Na mwenzio yuko wapi?
Mimi hata sijui, kila mtu amepita kivyake. Kwa hiyo sijajua amepita njia gani.
Amewafanya nini?
Ah, wewe acha tu.
Lakini si niliwaambia kabisa kwamba huyo mtu sasa hivi kashabadilika. Hamkunielewa, wao mara sijui nini, kwani amekuwa na rangi, amekuwa na nini? Si mlinijibu hivyo?
Lakini dada, sio muda wa kulaumiana.
Ila
Sasa kama ameshatokea tufanyaje? Mlaza hapa nipo, sijui alikoenda, sijui amepotelea wapi. Kila mtu amepita kivyake, mimi sijajua amepitia wapi.
ndio mlichokuwa mnataka.
Atupe watoto wema, atupe afya njema, tuishi maisha mema, mafanikio kwetu, furaha nayo kwetu, baby, huzuni haithubutu.
Karibu kiti cha mpenzi wangu ukae.
Karibu sana mpenzi wangu, hapa ndo nyumbani, jisikia amani.
Mimi kila siku nakwambiaga popote mimi ni nyumbani. Hofu na shaka labda itakuwa kwako, kwa sababu mimi siwezi kuwa na hofu kwa sababu umenitambulisha hapa ndo nyumbani. Kwa hiyo nimekaribia.
Sawa. Nafurahi sana maneno yako na najivunia kuwa karibu yako. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Kupenda, unaweza mtu akatamka kwamba nakupenda, lakini akawa hana hisia na wewe. Nakupenda pia na tena nina hisia na wewe.
Nakupenda tu mpenzi wangu.
Kasimu, kwanza mmezubutuje kutembea barabarani huku mmeshikana mikono, ingali mnajua kabisa sheria ya hiki kijiji na mnawajua wale wehu wanavyofanya, ha? Hivi nyinyi mnayapenda maisha yenu kweli?
Sikia brother, mimi huyu Judy nitokea kumpenda sana.
I say, hajakufanya chochote labda kibaya.
Sio kibaya tu kupigwa kabisa, tumechezea stick za kona.
Haujaumia kakangu.
Sio kuumia, tumepigwa kabisa, kuumia tu.
Jamani, pole. Lakini siku zingine mwawaelewa. Mimi jamani, dada zenu niwaelekeza kwamba huyo mtu kashakuwa hivi na hivi, mara sijui na nini.
Hebu nyamaza kwanza uniache, maana hapa nilipo sielewi.
Ni kwa nini nakwambia?
Blaza yangu amepotea. Kwa hiyo mimi nitajua nitakabiliana naye kivipi.
Amepotea si ni mkubwa. Nyie sio waelewa. Mngekuwa waelewa mngekuwa mmenielewa mkakaa hapa. Sasa nyie kichwa tu hapa mkaenda kwa kumfuata ni nini?
Basi Aisha, mimi nipumzie kwanza, maana hapa nilipo sielewi.
Yaani shoga yangu hawa kaka zangu bwana, yani mkalo. Yaani wewe acha tu, hebu tuendelee na stori zetu.
Shoga yangu, kwani kuna nini?
Asante.
Mama. Mama. Jamani, nakumiss mama. Mama, nimewamiss jameni.
Iyo wakinile happy.
Unajua tena kule unakaa getini muda wote, yaani utoki sana nje, juani hamna. Kwa ndio tu mama wangu. Kwanza mdogo wangu yuko maana nimekuja hapa nyumbani nimekuta kimya, naona milango imefungwa, sioni hata doli ya watu.
Mwanane.
Leo mama.
Abasunayo bacha mjini. Paka lero atinashoka.
Ah mama. Tuongea baadaye, tuachane nao kwanza. Kwanza leo na mgeni wako.
Yaani shoga yangu wewe acha tu, maana mimi haya mambo hata sio ya kuongelea hapa. Tutaongea siku nyingine. Haya shoga yangu bwana. Sawa, tupike nini tupate msosi au?
Asante.
Eh?
Asante. Ngoja niwahi nyumbani.
Kwa hiyo hutaki hata kula pamoja basi. Haya. Haya, sawa shoga yangu. Haya, karibu kwetu. Karibu na wewe hapa ndo nyumbani. Asante. Nipate kumisi shoga yangu. Na wewe pia. Karibu. Haya, karibu. Haya, bye, karibu. Haya.
Mnajisababishia matatizo ninyi wenyewe. Nakumbuka kuna kipindi nilikwambia rafiki yangu kwamba hawa wajinga Frida pamoja na kaka yake walinilaza kwenye tope. Hivi umesahau? Umesahau Judy, si niliwaambia ninyi leo mmejenga mahusiano tena? Nyie mnachokitafuta mtakipata. Chezeni na akili yake, mnamjua alivyo. Kati ya wewe na wewe mtaita majina haya: marehemu, msiba, kilio. Jifanyeni mna hisia.
Hapana brother, wewe utatuambia nini brother?
Nimeshakwambia haina shida, nisiwaambie kitu, haina noma.
Haina noma.
Ila
Niambie mama.
jua hapa ameongea maneno mazito, japokuwa tunapendana tuwe makini.
Ah, mimi nishazoeaga hawa. Chana nao mama.
Mama, yapo naye muono yapo. Mkweli mwako. Mpenzi wangu, Hapo unayemuona ndo mamangu mimi mzazi.
Kumbe huyu ndo mama.
Ndio.
Make mama yako wewe na mimi mama. Mayo. Ila mayo.
Lelo baba.
Mayo lendo.
Tuli bakamba baba.
Mayo nkamba.
Mwa baba.
Uli mhala mayo hakaya.
Mhala tu baba bebe.
Hakaya hana mayo.
Jahakaya tuli mhala ng'wana one.
Muli mhala gete.
Tuli mhala baba. Uko ng'wingila mhala.
Ala mayo twasiminza mhala.
Twalumba baba ng'washika mhala.
Mayo waweja mayo.
Tuliho duhu baba hakaya nkwilima wane.
Mayo waweja.
Ila kumbuka, kipindi kile alituambia kama amelazwa kwenye tope.
Ah, unajua mama, mapenzi hisia. Sawa, ni mwenyewe nakumbuka maisha kutuambia cha nyuma hapo. Lakini hatuna uhakika kama kweli alilazwa topeni.
Na nimempenda huyu huyu kaka huyu huyu, na nimeshampenda huyu huyu kaka huyu huyu kaka, na hapa nimempenda sana sana sana, yeah. Huyu kaka mzuri huyu, na nimeshampenda huyu kaka huyu.
Haya. Hao wenzangu ndio wako wapi?
Iye mayo benga baja mjini.
Lini?
Baja kale belo bina miaka 3.
Uko unawasiliana nao?
Tuho na mawasiliano gagaya bakina simu.
Kwa kama ni miaka 3, jamani, hata simu tu ndogo unashindwa kununua. Simu 20 tena ushinda kwa jamani.
Halafu mwanone wabiza hange nswahili sana kene kange nako diga kwa mami hayo.
Unajua tena kule, yani pale yani nishasahau kila kitu. Ile kusikia nasikia. Ile kujibu sinashindwa.
Bidi wilange mwanone wabyalwa habasukuma.
Sawa mama. Lakini sema tu ni muda mrefu. Si unajua tena kule mjini. Alafu watu tuko tu Waswahili, hakuna hata Msukuma hata mmoja. Labda mamangu ndo atakuwa ananifundisha tena kidogo kidogo tutajua mama yangu. Wala usijali.
Sawa nahene mwana wane nakwelelwa. Tuliho lulu hakaya aha nunkwilima wane ng'wigwe na amani tuyagihi muli hakaya. Ila kuliho mhayo ng'wana one naliha namlomele.
Sawa mama.
Ile kijiji shinishi shabipa.
Mama tena nini?
Kaleo kayanda na kaniki. Balekelwa bufumu bobugeuza bobiza bulogi. Aho balibakoya mukijiji shinishi. Na bapanga sheria jabo.
Mama, ni wakina nani hao?
Steve na Ilumbuye balitisha sana umunzengo. Bapanga sheria jabo ung'wanike atizobina ngosha, ungosha atizobina nkima.
Kama ndo kijiji kimeshaharibika hivi.
Ulo wabainika uli na ngosha baliyubulagwa washika umo waho.
Mayo nakeja kwigwa shiza.
Jamani, unayemwona hapa anaitwa Ntelela. Anaitwa Ntelela, ana edit movie yetu ambayo inaitwa Uchawi Wetu. Tunaombeni jamani, mtusupport kwenye akaunti yetu, msubscribe, mcomment, mlike, pia mshare kila kitu. Kama unavyoona watoto hapo wametuzunguka, tulikuwa location tunashoot. Kwa mimi, kwa majina yangu naitwa Njige Kasela Njige, mwandishi wa story, assist mwandishi wa story, pia director. Nikiangalia niko na madada zangu hapa, tunashiriki nao kwenye movie. Unaitwa nani? Anaitwa Kezi. Wewe? Pia niko na blaza hapa anaitwa Bunzali. Kwa hiyo endeleeni kutufuatilia kwenye akaunti yetu ambayo inaitwa Future Film au Ntelela. Utapata vitu vingi. Tuna kazi kibao. Hebu mtu support.
Jamani, jitahidini sana kutusubscribe, share, comment, kila kitu mtapata vitu vizuri kwa wakati mzuri ambao mtakuwa mmetulia mna enjoy. Tuko na wadogo zetu hapa na mabla zangu kama hapo mnavyowaona. Tuko na bla zetu mkubwa Bunzali ndio huyu hapo.